NSSF na hiyo pesa haiendi. Pia tunakatwa wakati SHA ilipotokea, tumekuwa tukikatwa. Kwa mfano saa hii tunadai mwaka mmoja na miezi na nusu mwaka, na juzi tu ndio nimeweza kurejista hao wafanyikazi wenzangu tukalipa mwezi 2, na pia huo mwaka mmoja umepita na nusu, hiyo pesa tumekuwa tukikatwa na hii kuenda mahali. Ilikuwa ni swali kwetu kwamba hiyo pesa ambayo ilikatwa turudishiwe. Namba 2, pia kuna cooperative inaitwa Elimu Sacco. Tuliingia na tukaweza kufaidika, wengi wetu wenzangu hapa wakaweza kuchukua loan. Sasa hiyo loan tulichukua na pesa tunakatwa kwa mshahara na iendi. Hiyo loan usipolipa kila mwezi, interest zinapanda. Interest zimekuwa juu mpaka hata tunapigiwa simu, hata tumewekwa kwa CRB, hatuna msaidizi.
Kila miaka nenda miaka rudi, hakuna mshahara. Kila mwezi wanatuambia kila mwezi hakuna pesa. Sasa tunashangaa hii shule serikali walisahau kutuma pesa hapa ya capitation ama ni nini? Kitu tumeshangaa. Sasa tumevumilia ya kutosha. Leo ndio tukasema wacha watu wote wajue shida yetu, watu wote wa Kenya hii, serikali wajue shida yetu. Ndio sababu leo tulileta hii shida yetu, yani tukaleta shida yetu hapa.
Mimi niko na mtoto wa shule grade 10. Mtoto wa grade 10 nimenunua kila kitu. Saa hii fees kidogo tu kushika mkono kupeleka nimeshindwa. Shule ndio hii ningeleta hapa, lakini mtoto amekataa, amesema ili shule nimepata mama utanipeleka hiyo tu. Mpaka saa hii mtoto ako nyumbani, sijampeleka. Ile shida iko na hii shule. Na mimi nadai pesa hapa. Nadai shule hapa silipwi. Tukiingia headmaster tuongeleshi vizuri, board tunawaita badala ya kuja tuongeleshe vizuri, tuongeleshe hatuna board, hatuna chama na tujui tuko na nani. Saa hii mwisho ndo leo tukaamua tukasema afadhali watoto wasikule, wakae vile watoto wetu wanakaa, kwa sababu hata nyumbani mwenyewe saa hii sina kitu ya kula.
Sasa sisi tumefika mwisho hata saa hii. Sasa tumesema sisi tunataka kujua pesa inapatikana ama haipatikani, kwa sababu hata mara mingi anatuambia MP hatumi pesa kwa hii shule kwa sababu wenye wako ni Wakamba, na tumekuwa kwa hii shule for long, wakiwa Wakamba tu ndio wamejaa, lakini pesa ilikuwa inaingia. Lakini saa hii anatuambia ati hii shule imejaa Wakamba. So sisi tunataka kujua kupitia kwa wenye watatusaidia sisi pesa inatumwa kwa shule ama haitumi, kwa sababu yeye amekuwa akituambia hakuna pesa, na capitation tunajua inatumwa kwa shule.